Alipigwa x-ray ya mfupa akaambiwaje?
Kaambiwa kuna mfupa ile ulitoka na hapa mpaka huku ndio unasababisha saa zingine hata macho inakuwa wenye unakuja na ndio unanitatiza.
Mfupa ulitoka hapo ukaenda au ulikuja mpaka kwa
Maana nasema after kupata ajali hii hapa kulikuwa na mwanya, kwa maanisha hii ilikuwa imejivuta huku. Sasa kuendelea, nilikuwa naendelea na madawa ndio ile inalainika hivi.
Nimeelewa sasa. Acha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mifupa iliyokuwa imeachana katika mwili, naomba hiyo mifupa irudiane. Kila mifupa iliyokuwa imeachana kwa mwili, hiyo mifupa irudiane kwa utukufu wako. Napulizia pumzi katika kila viungo vilivyokuwa vimetawanyika ndani, kila mishipa iliyokuwa na crack, in the name of Jesus, I speak the power of restoration. Heal him in the name of Jesus. I speak the mercies of God and the healing power in Jesus' name. Unasikiaje sasa? Unasikiaje?
Eh,
Hiyo ndo bado unasikia
hii upande huu mwingine huku, hata nikigeuza upande huu nakula nakula.
hauna wasiwasi, ni hapa. So sikia vile alipogongwa huo mshipa ukatawanyika, mpaka wakatengeneza mwanya. That means ni kwamba mifupa iliachana kwa ndani. God is going to heal you. Ata restore back. I restore back your bones. The mighty name of Jesus. By the mercies of God. Endelea kukula. Praise God. Who can heal you? Kuna kitu Mungu ashindwi. Na anatenda kwa utukufu wake. Usiamini akili.
Amen.
Bahati nzuri wiki hii hatuko kwa maombi. Sasa tungekuwa tume backslide na mate kabisa. Imeingia. Iko sawa? Yeah. Sawa. Tafuta maumivu ukiwa unakula. Asante. Imepita.
Ona hivi ukikanyaga hivi, ukikanyaga hivi ndio shika, ukikanyaga hivi
Kanyaga kwa meno ama
kwa meno
oh, ukikanyaga hivi.
huku nini hii na hii ya huku, ziweka pamoja hivi ndio chungu.
Si ulikuwa umeambiwa mfupa, uliambiwa mfupa kwa umevunjika, uchungu mwingi, lakini ukila lakini tangu wakati nimekuombea na sasa unasikiaje?
Nasikia nafuu.
Unasikia nafuu vipi?
Ona huku kulikuwa siwezi kabisa, hata nikifanya hivi huku nasikia hii mishipa hii inagonga kwa nguvu.
Na sasa hivi
Sasa sikii huku ilikuwa inagonga kwa nguvu.
hapo kwa huwezi kugonga gonga. Hebu jaribu sasa. Unasikia uchungu?
Huku sisikii uchungu saa hii, sisikii.
Sasa hivi umepona. Sasa hapa usikii, maana ulipogongwa daktari amesema ili affect mpaka hapa.
Sasa nafikiri hapo huko mpaka kwa huko, hiyo mishipa hiyo yote mpaka hapo.
Yote. Mshipa yote mpaka kwa mbavu. Na sasa huu uchungu umeisha hapa.
Hapa huu uchungu umeisha hapa, ile ambayo ilibaki.
Ile imebakia ni ile meno yakikutana.
Yes.
Yakikutana.
Ya.
Ndio unasikia huo uchungu.
Ndio nasikia uchungu.
Sasa tumeponya hayo meno in Jesus mighty name.
Yes.
Kitambo tumalizie baada ya kitu Semeni amina. Msaidie mpelekee pale tu. Keti tu. Nenda tu na kitu utaletewa. Kuna nyingine pale utapewa. Keti tu, fagia tu pole pole, usiwe na haraka. Nyama yako na ni sima yako, na mtu asikaribie. Ukiona mtu anapitia pitia, nyosha mkono, mimi nitakuja. Haleluya. Jamani, si ni baraka hii? Wewe kuacha sima ni sima mchezo. Kuna mtu atakipata ajali anataja ugali kwanza. Ugali ndio hapo. Hii ni makosa.